Mwanaume ukiwa huna hela, mwanamke mwite shemeji.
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 Kiuhalisia ni kwamba mwanaume yani inabidi upambane kivyovyote upate hela. Na kuna vitu viwili ambavyo wanaume tunachaguaga choice. Kila siku nikisema hapa Adela tunabishanaga mimi na wewe. Naomba leo nielewe. Kuna mwanaume anahitaji mwanamke ambaye ni mchakalikaji.
Pambanaji.
Yaani yeye akienda huku na yeye mwanamke yake anaenda huku.
Upande mwingine
Enda huko.
Kuna mwanaume anataka mwanamke ambaye atakaa nyumbani, tunasema mama wa nyumbani.
Mama nyumba sahihi.
atatengeneza familia, watoto, kuwatunza watoto.
Yes, watoto wamevaa, wamefanyaje, wanacheza, anawaangalia na nini na nini.
Kwa hiyo anapewa tu hela
Yeye analetewa, mwanaume anapambana, analeta. Na kwa sasa hivi hawa ni wengi
ambao analetewa.
wanataka hivyo. Kwanza mwanzoni hapa mlicharuka, tuchakalike. Watu wakajizima data, kachakalike, unalijua jasho linavyotoka.
Nikirudi mwanaume gani?
Umepaka poda ukirudi jasho, unaona kwa kweli hii hali ni ngumu. Au sio bwana?
Mwanaume suruali.
Na ndio maana sasa mwanamke akipata hela
Kwa hiyo wanawake wakaamua warudi upande,
warudi huku kwenye kutulia, watulie, waendelee kula huku.
Jitume sasa.
Sasa mwanamke akipata fedha, sijui inakuwaje, japo sio wote, lakini kama wanawake hawajazoea hela, yani akipata hela yeye yani anataka kuonyesha yani, na ndio maana mimi nilishakuwa na mahusiano na binti mmoja, yeye alikuwa ni biashara yake ni uchangudoa,
zinampagawisha.
He.
Brother, ulikuwa unalelewa.
huyo binti.
Alikuwa na pesa.
Yeah?
Ulikuwa unalelewa.
Sikia sasa kinachotokea, akipata hela, yani tunaishi ni maisha ni magumu.
Ulikuwa unajua anafanya hicho anachokifanya?
Nimempatia huko huko kwenye mambo ya kujizagamua, kwenye mambo ya mizagamuo.
B level.
Umeona wewe?
Uso mzima huu.
Wakati mimi nahangaika maisha yangu, wewe Adela ulikuwepo?
Ni mzima huyo. Ndio mtu huyu.
Mimi nimepita kwenye kila maisha unayajua. Ndio maana mimi nikikuangalia hivi naona Adela huyu hajajua.
Aliona una Afu mimi Baba Levo namuelewa kwa sababu gani?
Ehe, ikawaje?
Vijana wengi ndio wanakopitia huko.
Wamepita huko.
Tusimkatishe na story yake.
Nimeenda katika mambo yangu ya kunywa pombe.
Historia ya ajabu.
Unaenda huko unakutana na binti huna pa kulala. Yeye ana tayari ashapata, sema ashapanga kachumba sehemu.
Na simu yake ya nini mpaka
Kwa hiyo kama bwana una haja ya kwenda kulipia mahoteli na nini.
Kweli.
Twende nyumbani. Kienda humo unanasia, unakuwa na kaa zako. Sababu mnakaa siku mbili tatu, anaweza kakaa asiende kokote.
kanogewa naye kanogewa.
Akawa anakula zile hela zako ambazo umeenda nazo ambazo viwili vitatu.
Wewe unamlipa kila siku.
Mnakula sasa unaemea.
Mshiza kumloka darling sasa.
Ushakuwa ni mme.
Alafu unapikiwa nini fresh?
Unaelelewa.
Unapikiwa, unakula. Baada ya hapo ile kiisha, migogoro inaanza kutokea.
Sielewi. Sielewi.
Migogoro ikianza kutokea, yeye sasa
Mgogoro anaanzisha nani?
Yeye
anataka kurudi kule aende. Anakuwa anakuacha ndani. Sasa kinachotokea ni kitu kimoja.
Akiwacha nani wewe unajua ameenda wapi?
Si ameenda katika mambo yake ya yeye anasema anaenda kubadilisha bia.
ofisini, ameenda kazini.
Unajua ana mtindo wa kubadilisha bia? Nitakuelezea wanavyofanyaga.
Ah!
Nitakuelezea. Ngoja nikuelezea wanavyofanyaga.
We mzee.
Wewe ukifika pale sikielele wewe unaagiza mapombe. Wenyewe wanarudisha counter.
Kama bia zako 10.
Wewe umeagiza eti bana mpe 10
Mpe 10 huyo.
Yeye anakunywa tatu,
huyo.
Yeye achukua 3.
Anakunywa tatu, zingine anarudisha.
saba zote counter zinabaki.
Unaona moja moja zinaondoka zinarudi, zinarudi, zinarudi.
Mwisho ana kreti zima.
Mwisho asiku akimaliza usiku mzima anakaa pale, anaenda counter pale, ana kreti zake 2, 3.
Ana kreti 2.
Anawahesabia wale.
Wanampa sasa, anagawana hela na ule counter.
Hela badala.
Anamwachia counter hela kidogo, anachukua cha kwake anaondoka.
Kumbuka kreti moja ni 50,000.
Yeah. Umenadhani unanielewa vizuri.
Nimeshakuelewa.
Sasa kuna siku anaweza akapata labda baba huko akajichanganya akampa labda milioni. Unajua anavoila.
Na huyo amejichanganya kweli kweli.
Unajua hiyo milioni anavoila.
Anaitafunaje?
Kwanza anachukua mashoga zake, anawapeleka sehemu kuwanunulia pombe, wanakunywa mapombe na wenyewe wanamuibia, sasa inarudi na hizi wanarudisha kaunta.
Ndio huwa stare zao.
Anastuka. Wa! Hizi zilikuwa tatu hapo umerudisha kaunta.
Unanionaje?
Yaani wanawake hela wakishakamataga hela ni kama hawajazizoea. Ni wachache ambao unakuta anapata hela na anakuwa yuko standard ametulia.
Yaani unajua kwa nini? Mwanamke ili awe mnyenyekevu kwa mwanaume awe hana kitu. Kwa sababu roho zao zilivyoumbwa ni ngumu akiwa nacho kunyenyekea wewe.
Sasa na wewe utalelewaje Momo bwana?
Yeah.
Mwanaume utalelewaje?
Nyakati zimebadilika.
Wakati mwingine
Hujanielewa.
Ni mifumo.
unyanyasaji unautaka wewe.
Adela, ukinipenda sina kitu, nisaidie, nikunilea.
Yaani mimi nikahangaike, umekaa ndani, alafu niache kukunyanyasa.
Ukunielewa, yani mwanamke ili amheshimu mwanaume awe hana kitu mwanamke.
Mimi si natakaga haki sawa nyinyi.
Na haiwezekani, kwani usio una kitu?
Sasa lakini wewe uwe nacho naye pia awe nacho humo ndani.
Ndio maana tunapambana.
Ni mivutano.
I say, hebu mvutano.
Mimi na tunaongea kama wanaume, tunawajua.
Akiwa nacho tafuta zaidi, uwe na juu yake.
Na yamewakuta.
Yaani wewe uwe nacho naye awe nacho.
Na
Tunawajua.
Ni viburi.
yamewakuta.
Bucket.